Hehe, Mobeto na Azizi Ki jamani, huku mambo matamu. Mambo matamu. Part 2 ya Mobeto na Azizi Ki. Jamani, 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 kuna raha huku kumenoga, mambo pambe, mambo kashkash. Hatari, mambo matamu ninavyokuambia, sipati kusema. Haya jamani, vipenzi vyangu. Jana bwana, klipu ya kwanza niloshusha nilikuwa sijapata bado klipu hii ya Hamisa Mobeto na Azizi Ki walikuwa uwanjani, ila tu niliwaona airport, walikuwa airport. Nilitumia klipu ambayo yuko airport na Azizi Ki. Azizi Ki alikuwa, lakini hawakuwa pamoja wakati airport, ila kuna klipu ambayo ilionyesha kwenye video ya kwanza niloshusha, walikuwa kwamba wameshikana mikono, wameongozana, wakawa sijui wanaongeongea nini, wanaambiana. Baada ya hapo wakaachana, Hamisa akawa ameongozana na kundi lingine na Aziz Ki akawa yuko zake mwenyewe kivyake anarudi. Lakini ukiachana na pale kwa ile clip ambayo tuliona mwanzo Hamisa na Aziz Ki wameshikana shikana wenyewe, wapiga story pale, wamenini, wakaondoka. Kuna clip nyingine ndo hii ya uwanjani. Hii clip imezua balaa, imezua utata, imezua visa, imezua maneno, waje wamepata kuongea siku ya leo. Azizi Ki na Mobeto ni wana date, kwamba hawa ni wapenzi, kwa sababu tuliwaona clip zile za airport. Sasa imekuwaje tena uwanjani? Uwanjani kama hivyo wanaonekana Hamisa anampa pongezi Azizi Ki baada ya kufanya kazi nzuri, na anamfutafuta design kama anamfuta jasho, anamweka sawa hapo, wamekumbatiana. Sio kwa kumbato hilo, sio kwa kumbato hilo jamani, kumbato pambe, kumbato pambe. Alo, Hamisa, unataka waambia tuzalilike? Unataka waambia tuweke wapi sura zetu? Muda sio mrefu nimetoka kushusha clip nikasema jamani hao sio wapenzi. Saizi nimeletewa umbea mwingine mpya wa moto unafukuta. Jamani Hamisa, usitake kutumbua mbea, sura zetu tukakosa pa kuziweka. Usitake kuwatia watu roho juu, kwa watu saizi wanakaa wanajifikiria, wanajiuliza ni nini, what is this? Hehe. Watu wanajiuliza hiki ni kitu gani Mobeto na Azizi Ki. Jamani, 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 jamani. Kwa umbea niloupata mpaka dakika hii kwamba Hamisa Mobeto na Azizi Ki, narudia tena kusema sio wapenzi, isipokuwa kuna mtu nimetajiwa. Hehe, halo, sijui nimtaje, sijui ninyamaze umbea huu. Kuna mtu nimetajiwa ambaye ndo anayemiliki Hamisa Mobeto, ndo mwenye huo mzigo. Kwa hiyo Azizi Ki ni kama chawa wa huyo, na huyo mtu ni jamani nyie jamani, na huyo mtu yuko hapo hapo, ni kiongozi wao, lakini yeye Azizi Ki ni kama chawa. Si unajua kuna mashemeji, unaweza ukawa na mashemeji 6 7, lakini kuna shemeji yako fulani hivi akatokea akawa yani akawa ndo vile, akawa yani mnaelewana sana yenyewe hivi, shem shem kama shem, mara hivi mara hivi. Ndo huyo Azizi Ki. Azizi Ki bwana na Mobeto sio wapenzi, isipokuwa kuna mtu ambaye mimi nimeshua umbea wa muda sio mrefu kwamba kuna mtu ambaye ndo anaduna Hamisa Mobeto, kwa Azizi Ki ni kama chawa, ni kama shemeji, ni kama hivyo, yani shemeji rafiki. Lakini pia nataka nilifanyie kazi la huyu mtu ambaye niliambiwa kwamba ndo muhusika Azizi Ki, yeye kama kivuli, yani kawekwa kama geresha, kama kivuli, ili mchezo mzima unaoendelea usijulikane. Kwa hiyo Azizi Ki amewekwa hapo kama kivuli, lakini mwenyewe anayekula mzigo yupo humo. Sijui mnanielewa. Anayekula mzigo yuko momo jamani, mambo ni ya moto haya. Yaani kama vile niwaambie, ila sina uhakika zaidi. Yaani kama vile niwaambie huyo anayekula mzigo ni nani. Jamani, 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 mkimjua mtaanza kuchamba watu wa YouTube hamna dogo, mtawapeleka hadi Insta. Na wajua nyie, kwa bora muwe na subra. Siwatajii kwanza, muwe na subra. Ila pia kwa mtu aliniletea habari, ananiambia kwamba kwa uchunguzi wangu, ananiambia kwamba nani Mobeto bwana Azizi Ki, japo kuna ushemeji fulani, lakini kuna kama ka something fulani. Ila ngoja tufanye upelelezi zaidi tujue kama ni kweli yanayosemwa yeye na Azizi Ki, japo mimi nimeletewa picha nzima, mkanda mzima kwamba ni mtu na shemeji yake, yeye yuko kama kivuli, kama geresha, ili mambo yasijulikane, kwa sababu mwenye mzigo wake bwana na familia yake bwana ana ndoa yake mjini. Jamani, jamani, jamani. Ila basi ndo hivyo, nitawaletea yanayojiri, nitawajuza. Lakini jamani, dada unahangaika wewe. Kwa upulu gani dada unahangaika, unaekaeka wewe? We dada unaekaeka.
Mara kidogo umetuletea Kevi, mara kidogo Kevi huyo mshaachana. Yaani watu wako ni ajabu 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 ajabu. Lakini sio ajabu ajabu. All in all ni kwamba pia ni wanaume na kila mtu ana haki ya kuwa na mahusiano, kila mtu ana haki ya kuwa na mahusiano. Kwa hiyo bwana, habari mpaka muda huu nilizokuwa nazo ndo hizo, kwamba Hamisa Mobetto anadu na mtu fulani, mtu mwenye ndoa yake, mtu mwenye familia yake, ndoa yake bado ya moto, iko hot. Lakini huyu amewekwa tu kama kivuli, kama geresha. Lakini pia kuna mwingine kaniambia kuna something, kwa nasubiri nikipata habari kamili ambazo zinaeleweka basi nitazishusha hapa, nitazishusha. Si unajua dunia haina siri, afu mtu akunyimi maneno, mtu anakunyima pesa, anakunyima na chakula. Maneno akunyimi, mtu anakumwagia, wa chukua hayo hapo, ishi nayo. Kwa mpaka dakika hii tunaishi humu Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Jamani, mtu na shemeji yake jamani, hawana mahusiano. Mwenyewe Hamisa alishakanusha jamani, nyie jamani. Sasa ina maana na mimi nataka nijiulize hapo hapo, kama huyu mtu nilotajiwa yuko humo humo ni kinaniliwao anaduna Hamisa Mobetto, alafu Aziz Ki watu wengine, kuna watu wengine wanaletea habari wanasema pia Aziz Ki Hamisa Mobetto anaduna. Kwa hiyo ina maana Mobetto atakuwa anawachanganya wote wawili au inakuwaje? Mdomo koma, kazi yako kula. Yaani atakuwa anawachanganya wote wawili au inakuwa kwa vipi? Ndio nataka nijue. Kwa ngoja tupate habari kamili, nizishushe, nizimwage. Kwa ni shilingi ngapi bwana? Umbea si bure bwana. Ila dada una balaa, dada una uoga, dada uogopi. Dada wewe una roho ya kijasiri, una roho ya peke yako. Yaani uogopi, uko ulipo kwanza kunywa Pepsi na kuja kulipa. Dada una vita kubwa. Una vita dada. Unahangaika, unajua kuswampa dada, unaswampa na mji. Dada unaswampa, unakava mpaka penati. Dada kiboko. Napenda wanaume weusi.